Ya kutoka Iringa mpaka Dar es Salaam ilikuwaje?
Haikuwa na matukio, ilikuwa safari tu, tumekuja kutoka kule, hakuna misukosuko, hakuna hekaheka yoyote mpaka tunafika Dar es Salaam.
Okay. Sawa. Jana tumetazama kwenye mitandao ya kijamii tukaona umefika nyumbani kwa Diamond Platnumz, tuliona ujumbe wake kabla na alivutiwa au aliumizwa na ile interview yako ambayo uliifanya, akaomba utafutwe ili muonane, na jana mmekutana mkazungumza mengi sana. Taarifa ya yeye kukutafuta labda ulipata kwa nani? Nani alikwambia kwa Diamond amekutafuta bwana?
Nilipigiwa simu tu kwamba huku unatafutwa, iko hivi hivi hivi, ndio namna nilivyopata taarifa.
Okay. Na Diamond ulikuwa unamfuatilia vizuri?
Hapana, kwa sababu mi sipendi aina ya music ya vijana, kwa hivyo sio mfuatiliaji, ila kuna nyimbo nazipenda.
Okay. Okay, sawa. Unafika mara kwanza ofisini kwake, ulipokutana naye, reaction yako ilikuwaje? Lakini pia nini mlizungumza haswa?
Tulizungumza kile kilichomgusa kutaka kuniona na kunipa zawadi ambayo aliona inafaa yeye anipe.
Okay.
Akafanya hivyo.
Okay. That's great. Tuliona interview ambayo uliifanya mara baada ya kukutana na Diamond, lakini pia tuliona zawadi ambayo Diamond alikupa shilingi milioni 10 za Kitanzania, na kuna kitu kiliwashtua watu wengi sana mara baada ya kusema kuwa ile pesa utaenda kupandia miti tena. Nini ambacho kilifanya useme vile? Kwa sababu wengi wanaamini matatizo yalianzia pia kwenye miti kwa kulingana na ile historia yako.
Mi napenda tu kuitumikia jamii kwa namna moja au nyingine, lakini namna niliyoichagua ni miti, kwa sababu watu wengi hawaipi ukaribu miti, wanatoa ukaribu kwa vitu vingine. Kwa hivyo mimi nikaona okay, mi nitafanya miti
Okay.
ili kizazi chetu kisije kujutia kwamba si tulikuwepo afu hatukufanya chochote. Unajua miti tulionayo ndio tunakula maembe, tunakula matunda mbalimbali, lakini ilipandwa na watu, sio sisi. Sisi tunakula tu. Sasa vipi na sisi tukichangia tukapanda, itakuwa vizuri kwetu, kwa sababu miti mingine haichukui muda mrefu kama papai. Eneo kama hili ni miezi tu, miezi 6, ikichelewa miezi 7 mpaka 8, tayari unakuwa na mapapai yako hapo nyumbani. Kwa hivyo mi nafikiri miti inanifaa, alafu sishindani na mtu, mi napanda kwa kuwa napenda kupanda basi.
Okay. Wengi walifikiria labda mzee Makosa anaweza akarudi akafanya biashara na si hivi ambavyo yeye amesema.
Ni kweli ukilinganisha hali nilionayo kiuchumi, mtu yoyote angeshauri nifanye biashara badala ya kuzitumbukiza hizo hela chache zilizopatikana kwenye miti tena. Watu hawajapendezwa na hilo, wanataka angalau ninunue ng'ombe. Kuna mzee wangu hapa, yeye anataka ninunue mashine ya kusaga mahindi ili niwe najikokota kokota senti 5 2 hivi niwe napata huko. Alafu baadaye nikishakaa vizuri nikatengemaa, ndio hayo mambo ya miti yaendelee, ila kwa sasa alishauri tufanye hivyo, kitu kingine cha kuleta riziki nyumbani.
Na ushauri wake umeupokea?
Ujue kupokea au kuto kupokea baada ya kufikiria.
Yeah. Kufikiria.
Shauri hivi, sio mjinga yule, ana akili, alafu hela hazitokuwa zake, nitazokuwa napata zitakuwa zangu. Kwa hivyo unafikiri, alafu unafikiria na nguvu, manpower ile, hivi hii miradi kwa nilivyo nitaisimamia kweli mashine? Mi mtu wa kusaga mashine? Mi sio mtu wa hivyo. Sasa kukaa kwenye mashine, Labda sijui wadogo zangu. Kwa hivyo nayo nafikiria, sijakataa wazo kwa sababu na wadogo zangu wengi, anaweza kutokea mmoja hivyo, na utakaa hapo uangalie angalie shughuli hapo, wanaweza kwa sababu ina kipato, unakuwa umbani muda wote, unamwachia mashine hapo, anajua hapa huyu akiwa hayupo mimi nitakuwa napiga kidogo, kwa hivyo atafanya.
Yeah, okay. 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 Labda kwa ulivyotaja kuwa ukirudi utaenda kufanya kupanda miti, wengine maybe wakasema labda miti pia ni biashara, utaenda kufanya hiyo kwa njia ya biashara kuwa okay, si biashara.
Hapana,
Okay.
miti tuliyoikuta sawa, tunauziwa matunda, lakini asili yake watu walipanda tu, kila mtu alipanda tu kwa lengo la matunda au miti ya kivuli iwepo. Hii mambo ya biashara imekuja baadaye, baada ya sisi kuwa wengi na matunda kuwa sio mengi. Kwa hivyo ukiwa na matunda unakuwa mjanja katika eneo.
Yeah, okay.
Unauza sasa, unataka utanunua, utaki basi utatembea.
Okay.
Ndivyo tulivyo.
Okay.
Lakini tukipanda, kwa mfano mimi hapa nipande miti 10,
Mhm.
wewe upande 10, 20 hiyo, mwingine hivyo hivyo 30 hiyo, mingi.
Mhm.
Ujue unapanda mbegu mbili, lakini zikianza kuzaana huko kwenye mti sio mbili tena, zitakuwa nyingi sana.
Yeah. Mhm. Okay. Mm.
Kwa mfano papai mmoja lina mbegu ngapi unavyojua?
Nyingi nyingi.
Nyingi. Sasa hebu fikiri katika hizo nyingi upande mbili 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 mbili, mbegu zinatoka ngapi?
Nyingi sana.
Nyingi sana. Upande tena, mbona patafurika miti hapa? Kuna mtu atanunua matunda kijinga, si anachuma tu.
Okay.
Ndivyo ninavyotaka hiyo, tuwe tunakula tu, si matunda alituletea Mungu.
Okay. Yeah. Okay.
Sasa sisi tutaitwa wajinga, wajinga fulani walipanda, wao waerevu wanakula, lakini mi ndio naona fahari kuitwa mjinga, lakini matunda yaliwe, watoto wetu wale.
That's good. Okay, sawa. Huyu ambaye anakutazama anaweza akasema mzee anaipeleka hiyo pesa huko maybe kwa sababu au inawezekana kuwa financially kipesa yuko vizuri na ndio maana hii anaenda kuiweka huko.
Mi siko vizuri, namshukuru Diamond kwa kunistua kama alivyofanya. Hakika hata 500,000 nilikuwa sina wakati nakuja Dar es Salaam hapa.
Okay.
Zote zilifanywa na Dar 24,
Yeah.
nauli, hoteli, nini, yaani ni kukulu kukulu za Dar 24.
Okay.
Sio mimi kwamba napigiwa simu, hebu bwana, hebu changia kiasi fulani hapa.
Yeah.
Hali haikuwa nzuri.
Okay.
Kwa hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hivyo sina hiyo hali ya kuwa na jeuri kwamba hizi hela nimepewa niende nikazitumbukiza huko kwenye miti kwa sababu niko vizuri. Hapana.
Okay.
Yeah.
Lolote lakini pia ukaribisho wako kwake ni upi?
Ni Uiringa. Kwa sababu mimi ni mtu nimezaliwa Iringa, nimekulia Iringa, mimi ni Mwagi Tondemo ku Iringa.
Ah, wa nyumbani. Okay.
Kwa hiyo tangu nipo mara ya kwanza kupitia 24 niliguswa kwamba alikuwa tajiri pale Iringa, afa alifilisika.
Yeah.
Sasa nilikuwa na shauku ya kumuona siku nyingi.
Okay.
Hata ningeenda Iringa ningemtafuta.
Okay.
Sasa niliposikia yuko Dar es Salaam, ni kwamba clip niliona kwenye mtandao na mimi.
Mhm.
Basi ndio hivyo, amekuja hapa leo kwa maana tusalimiane, lakini mimi namwamini Mungu kwa maana anaweza kumrudishia afya yake, hata utajiri upo, riziki na mali hutoa Mungu.
Okay. Mhm. Okay.
Ukimwangalia bado ana nyota ya utajiri.
Okay.
Unajua mafanikio na baraka tofauti.
Mhm.
Mtu akishakuwa na baraka hawezi kufanikiwa.
Okay.
Sasa ukimwangalia una bado ile baraka anayo.
Mm. Okay.
Ndio maana nimemshauri kwamba miti yawe ni malengo, lakini kipaumbele hiyo fedha kwanza izungushe hiyo fedha.
Okay.
Fungua kamradi ingawa kadogo.
Okay.
Hapa anasema hawezi kusimamia mashine, mara nyingi asimamii tajiri, unampa kijana.
Okay.
Alafu mashine kuimonetize, si ruku, mnunua ruku.
Ndio.
Unajua akisaga kilo 10 ruku inakwambia, hawezi kudanganya.
Yeah.
Kwa mkinunua umeme wa shilingi 50,000 unajua amesaga kilo 20.
Okay.
Kwa hiyo sio yeye ni yeye anakuwa ni mkurugenzi wa kampuni yake.
Okay.
Kwa hiyo kutoka pale kwenye mashine ya kusaga ndio fedha anaanza kuipeleka kwenye miti, Sababu hii kazi anayoifanya ni wito, jambo kubwa sana.
Kwa kweli.
Kutunza mazingira ni agizo la Mungu, mkatunze mazingira.
Mhm.
Mungu alisema kitabu cha Mwanzo.
Mhm.
Kwa hiyo na kumshauri na kumtakia mema na pia na kumshukuru bwana mdogo Diamond.
Mm. Yeah.
Amefanya jambo kubwa, aendelee hivyo tu na Mungu atambariki.
Mhm. Okay. Ilikushtua labda maamuzi ya mzee kuwa baada ya kupewa ile pesa kuwa ataenda kuweka kwenye miti?
Na mimi nimesikia hapa hapa, sikujua atafanya nini.
Okay.
Nimesikia hapa kwamba atapanda miti. Kwa hiyo simlazimishi na shauri.
Sawa.
Maamuzi anayo yeye. Na mimi mtu akipokea ushauri unasema alhamdulillah.
Mm. Okay.
Akikataa unasema alhamdulillah.
Okay.
Yaani unashukuru maana ni ushauri. Kwa hiyo chochote atakachofanya mimi naomba Mungu ambariki. Kwa sababu bahati haiji mara mbili.
Mm.
Kapata fedha hii, mimi ningetamani itamuingizia kichache, lakini huenda cha muda mrefu zaidi.
Mhm. Mhm. Okay. Sawa, kuna mengi tumezungumza naye, lakini pia kuna mengi tunajifunza kupitia yeye. Wanasema tunajifunza kupitia watu, lakini pia waliokosea tunajifunza zaidi kwako. Mchungaji Mzee wa Upako, kuna lolote ambalo umejifunza kutoka kwake, lakini pia inaweza kawa elimu kwa hawa vijana ambao wanatazama sasa hivi, si vijana, hata wale watu wazima ambao wana pesa zao na nani, inaweza kawa somo pia kwake.
Msikia very bright huyu jamaa.
Mhm.
Unamsikia mimi anaongea hoja nzito.
Mhm.
Ujana unapita.
Mm.
Lakini mama mazuri sana.
Mm.
Yaani ukadai bwana ni darasa tosha.
For sure.
Acha ile kufika kwamba mfilisika.
Mm.
Yaani maneno anayozungumza.
Mhm.
Anaongea maneno yani ya maana.
Mm.
Watu kama ni wachache kweli kweli.
Okay.
Tazama anasema kwamba alipofilisika kunywa sumu.
Yeah.
Neno kubwa sana.
For sure.
Amesema nini? Kwa sababu hajanywa sumu, kwa sababu umesema nini mheshimiwa Bwana Makosa? Kujiua ni ujinga.
Kujua ni ujinga.
Kujiua ni zaidi ya ujinga.
Kweli.
Hoja kubwa kweli kweli.
Yeah.
Watu wanamcheka, wanasema yule bwana utagombana wangapi?
Okay. Okay.
Kwa hiyo mimi nasema hata watu wa Iringa huko kokote, huyu Makosa sio mtu wa kumpuuza.
Mm.
Ukimwona mpaka yupo hapa kwa mzee Upako hapa, unajua ni mtu. Mimi sasa hivi na ibada leo jioni kubwa tu, lakini nimeacha muda kwa sababu ya kumhuyu bwana.
Okay. Okay.
Ndio maana nimemtafutia hizi, nimempa hizi, naita ni supplement nini?
Okay. Hizi samahani. Okay.
Hizi, hii inasaidia mifupa, hii inaondoa uwezekano wa kupata kansa na kutoa sumu kwenye mwili.
Okay. Yeah. Okay. Yeah.
Hii inatoa sumu kwenye figo, kwenye maini, kwa sababu amekunywa sana mapombe.
Mm.
Kwa hiyo nimempa hizi dawa, hivi ni lishe za miezi mitatu toka mwezi wa 11, 12 mpaka wa kwanza.
Okay. Okay. Okay.
Maana bwana nimempa hizi na mimi zimenisaidia sana na zinasaidia watu wengi sana.
Okay.
Kwa hiyo nimemuomba aende nazo huyu mheshimiwa hizi nani kwa Iringa.
Okay. Mm. Atumie. Mm. Okay. Okay. Kwa hiyo ambaye anakutazama sasa hivi anaweza kaa anajiuliza, okay, na mimi naweza kuzipata hizo kwa Mzee wa Upako au zipo kwa watu?
Mimi sifanyi biashara hiyo.
Ah, okay.
Unauzwa huko duniani huko.
Ah, okay.
Mimi hata nimempa, sio nimempa kama nimempa kama akili.
Mm. Okay.
Sababu hiki ni chakula.
Mm.
Sababu ana shida ya kama unajua figo nadhani, ana shida pia na viungo.
Mm. Mm. Okay.
Lakini zaidi ya tunasema uponyaji ni wa Mungu.
Okay. Okay. That's good.
Kwa hizi naomba Mungu azibariki atakapotumia kile ambacho kimekusudiwa kiweze kutimia.
Mm. Amen.
Mungu ampe miaka mingi kuishi.
Asante sana Msoka.
Amina.
Jamani, asanteni sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.